Wana Legend wamekuandalia vipindi bomba na moto. Hivi sasa iko YouTube. Fuatilia vipindi vyetu kupitia jina Legend Film Production, na pia
Hata kama nimechoka dakika zote zisiweza mwenyewe. Mume wangu nakujua vizuri sana.
Mbona amekwambia lakini umenyamaza?
usisahau kusubscribe.
Megi, kwanza ni kushukuru kwa kufika kwa muda.
Ba mdogo, hapa kuna vitu haviko sawa. Heri ujio wako ba mdogo.
Baba mdogo, sisi baba yetu alikufa. Kila jambo litakalotokea ni tukwambie.
Shemegi, hawa watoto unavyowaona hapa wote nimewalea kwenye maadili mazuri sana, lakini kadri siku zinavyosonga wanazidi kubadilika kabisa. Kama Frenzy hapa, unaweza kumuuliza kitu, it's either kujibu ama ainuke aende zake.
Kwani mama, mpaka watu watajane majina?
Frenzy, kaa kimya. Mtu mzima anapoongea unafaa uwe na heshima. Mama yenu alinipigia simu akanieleza kila kitu kabla mimi kufika hapa hivi.
Mama, baba mdogo na ndugu zangu, kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Kitu gani ambacho uelewe? Sio mbaya tu kusaidia.
Frenzy, kaa kimya.
Frenzy, unaweza ukanieleza ni kitu gani kilifanya Murang'a kufukuza kwa nyumba?
Kusema ukweli ilikuwa hivi. Hapa customer, yani tomato, vitunguu, yani karibuni customer wangu wazuri, nawapenda sana. Karibuni, nikuhudumie nini?
Chocolate ni pesa ngapi?
Chocolate. Ah, chocolate iko hii na asali ndani, shilingi 10 tu. Shilingi 10 tu yani kitu fresh, kitu fresh kiko baridi yani. Shika, hebu shika mwenyewe. Hiyo iko vizuri, iko vizuri sana hiyo. Na umenipa pesa kubwa. Unajua sasa hii watu ndo tunaanza kazi zetu sasa. Sasa sina change, sijui itakuwaje sasa.
Kama niende kwa changu utakuja baadaye.
Ah, sawa vizuri sasa. Ama nataka nikuongeze vitu vingine. Ah, sawa wewe nenda baadaye utakuja sawa?
Haya.
Ah, sawa, karibu tena customer. Haya customer, customer. Ah, sawa nipatia pesa. Customer kweli. Sawa. Sawa. Ah, mrembo. Mambo. Kwanza umeumbika. Una kila sifa. Yaani sijui ni malaika amenijia ama ni nini kupitia hii njia. Unajua tuko nilipokuja pale kibandani basi moyo wangu yani ulikuwa hauko sawa kabisa, ila leo wakati napita kwa venye nimekuona imebidi nikuje nikwambie ule ukweli tu yani. Yaani kwanza kabisa ni umeumbika, una kila sifa kupewa mwanamke, hatimaye wewe ni malaika na yani mimi sikupeleke mbali sana, Kwambie tu kweli, yani mimi nimekupenda. Tena nimekupenda kutoka moyoni mwangu. Yaani nimekupenda yani sina jinsia. Naomba nikubalie.
Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Hebu niangalie vizuri, naweza kuwa na wewe.
Kwani mimi nina kasoro gani? Mimi nina kasoro gani? Naomba nikubalie tafadhali.
Ujione. Hebu angalia hii shati yenyewe hii, hebu angalia venye iko imeparara kabisa hii nguo ina mtu kama yeye, mfanye nini?
Usifanye hivyo. Mwenzako nakupenda kwa sababu wewe ni mweupe na mimi napenda sana wanawake weupe.
Nakuuliza, kwani wewe mweusi?
Okay.
Sitaki wanaume weupe.
Ah.
Mwanzo muuza genge utanipatia nini?
Mimi nakuridhisha.
Utanipatia nini?
Kila kitu unataka nini nisikupe? Basi ona. Hata kama unipende basi nipe hata hichi kitu cha mkono hichi ili nikikuona nikiwa nacho niwe naridhika na kukumbuka.
Siwezi kukupatia ikiwa jua nilinunua pesa ngapi.
Acha hizo basi, nipe kitu chochote ambacho hata naweza kukumbuka pengine. Eh? Yaani chochote ama basi naenda nayo chupi basi.
Siwezi. Ah ah.
Acha niende nayo.
Sasa kama kosa ni hilo, nadhani ilikuwa ni mambo ya kukaa chini na kuelewana na kuyamaliza.
Ndio. Ba mdogo, kimimi kiupande wangu nilifikiria kivingine, ila sasa kama ni hivyo nimemsamehe mimi, sina shida.
Sawa, umefanya vizuri, lakini kuna jambo moja tu ambalo nataka ufanye. Hilo si ombi, lakini ni amri. Naomba umchukue mdogo wako mrudi naye mjini, na ukifika huko hivyo umake sure amepata kazi. Sawa?
Sawa ba mdogo.
Zangu sawa tu. Haya.
Acha niende nayo bwana.
Salama.
Sawa sawa.
Hata ataenda huko majumba, magari kitie huko na wacha tena huko.
Usijali, usijali mdogo wangu.
Acha ama niingie ndani nichukue bagi ndani.
Ingia uchukue mzigo wako.
Sawa.
Vipi mke wangu, nguo zangu ulizifua kweli?
Sijafua mume wangu, nilikuwa nimeenda chamani, lakini kuna zingine ni safi.
Gani hiyo?
Trouser black kuna t-shirt ya white.
Kwa hakika hizo zitampendezea kweli.
Tapendeza mume wangu, kwani usipendezi?
Ah, kweli?
Kweli.
Sawa, hakuna shida. Sawa. Lakini kwanza nakwambia hivi.
Hello.
Hello. Hello, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali huko?
Nzuri, off kwako.
Salama, na wewe na shemeji.
Shemeji yako uko poa.
Aendo vizuri. Dada alikuwa anakuambia hivi. Nilikuwa nataka kuja huko mjini kabisa nitafute kazi. Ndio unaelewa.
Haya sawa, haina shida.
Ah, sawa.
Haya.
Huyo nani mke wangu?
Dadangu.
Nataka aje huko. Sasa si muache aje naye.
Ah, ni mvivu mvivu wewe apenda kulala.
Chana naye aje naye, ana shida. Alafu nikwambia hivi, uona huyo ukienda kazi, atakuwa akikusaidia kazi hapa nyumbani.
Kazi kama gani?
Kama kufua, kama kupika, ukija chakula kiko tayari mke wangu.
Yaani mimi nikuachie na wewe.
Kwani kuna shida gani?
Kazi zote naziweza mwenyewe. Mume wangu nakujua vizuri sana.
Na nini mimi mmeo?
Nimekwambia nakujua vizuri. Nipe muda nifikirie.
Ah, acha zako. Haya sawa, lakini mwache mwenzako aje.
Nitafikiria.
Sawa.
Ah, safi sana. Karibu karibu, tuchangamke na kazi bwana.
Hapa tomato pesa ngapi?
Ah, tomato hizi ni 10 10, hizi ni 20 20.
Ah, mbona kidogo hivyo tomato?
Ah, unajua huko sokoni, yani sokoni kukiletwa mizigo mizuri mnalalamika.
Ah, mizigo mizuri hakuna mna.
Yaani kuanzia kesho kila kitu kiko tayari. Mzigo unaingia kesho eh.
Itakuwa tayari. Basi mimi nataka maembe, ndizi, nini watoto kule nyumbani wanahitaji ndizi nini.
Hata usijali. Ndio naelewa. Alafu chengine, yani
Eh. Basi tengeneza tomato kwanza.
oh, tomato.
Eh, hizo za 20. Ah, sitaki moja, mimi nataka hizi. Eh, mimi nataka kwenda kunywa mchuzi kule nyumbani wa papa nini kule.
Oh, hizi za 10 10. Ah, sawa. Hizi ni nzuri. Si unaona nzuri kama wewe.
Eh. Ah, sawa.
Eh.
Poa, sister. Unajua mimi nilikuwa na mishemishe zangu, so mimi nitakudirect tu hapo mahali, alafu ni hapo nyuma tu.
Haina shida, asante.
Ah, poa.
Asante.
Sawa.
Ah. Basi ndizi pesa ngapi?
Hizi hapa ni 10 10.
Ah, mbona unapunguza bei hivyo kaka?
Eh? Ni 10 10. Alafu kuna kitu nilikuwa nakusanua.
Hizi ni ngapi?
Sio mwambie shemeji huko nyumbani angalie vitu. Unaona?
Kwani mashati magari kweli, mashati mazuri kweli.
Vitu. Eh?
Saizi yake haya.
Si yake kabisa kabisa.
Eh, kweli eh.
Unaona?
Basi nitazie moja.
Hii moja.
Eh.
Sawa sawa. Ndio sasa.
Bila kuuze bei ulete maembe hapa genge la kauka hivi. Ah, dada.
Dada.
Jambo. Jambo, mimi sijui. Shemeji yako hajambo, karibu. Asante. Karibu dada, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Na kumekuja bahati mbaya, shemeji yako huyo ameenda kazini.
Oh, asante.
Lakini nakuacha hapa, natoka nitarudi baadaye.
Mimi nitaboeka.
Hautaboeka, kaingia ndani.
Ansa, na shida.
Haya sawa dada, bye.
Ah, sawa basi bro, mimi naenda zangu. Lakini mimi nitapita nao.
Sawa sawa, kuna shida.
Eh, nitamleta shemeji yako akuja ng'are.
Sawa sawa customer.
Kwaheri.
Ah, kwaheri kwaheri customer. Ah, customer. Customer. Customer, customer. Kama mimi sitauawa basi nitarogwa. Vitu kama hivi. Yaani mtoto anaenda. Aya! Muuza kibanda mimi nitulie.
Dadangu wewe kila siku vioo vioo, hatutaki kujali mimi kakako nakula nini.
Sasa wewe mwenyewe kama hata saa hii ndipo warudi, mi najua jana ulilala wapi. Kila siku yani uniheshimu wewe, nikikwambia maneno yangu au hajajua kwa mkali kabisa, ndipo mimi nitakusaidia vipi? Pige mvuta mabangi chungu nzima. Kaka yule ndo alinibia chupi yangu, yule jamaa mwenye yapita.
Ah, yule
Eh. Mbona amekwambia lakini umenyamaza?
Sister, yule ni mtoto mdogo sana. Mimi nitadili naye, achana naye.